Ulinzi mkubwa kwa mbali unamuona Marioo akiwa na Paula wametulia, lakini ulinzi ni mkubwa kweli kweli, kama unaona noma kabisa, Maybach noma kabisa. So tuko na wewe sambamba kwa ajili ya kuhakikisha unapata updates ya kile kinachoendelea hapa, lakini ndio kama unavyoona Marioo ndo anafika hapa na gari yake noma kabisa, Maybach noma kabisa. Bouncer anashuka kwa ajili ya kuhakikisha usalama ili Marioo ashuke akiwa na mama wa mtoto wake kipenzi cha roho yake Paula Kajala. Yes, bouncer fulani heavy ameshuka hapo akiwa amevalia white kumaanisha kwamba leo ni usiku wa The Godson. Anahakikisha bosi mwenyewe Marioo akiwa anashuka akiwa salama salimini akiwa na mama ya mtoto wake. Oh yes, tuko hapa Warehouse Masaki kwa ajili ya usiku wa The Godson. And of course tuna kila sababu ya kukupa updates ya kile kinachoendelea hapa. Amesubiriwa kwa muda mrefu, watu ndani wanasubiri kusikia burudani kutoka kwake, na yeye ndo kama hivyo amefika na yupo kwenye gari. Kwa mbali unamuona Paula kwa mbali kwenye siti ya nyuma pale, na yeye mwenyewe akiwa siti ya nyuma. Tunawasubiri washuke hapa tupige nao story. Yes, hivi ndivyo walivyotinga hapa Warehouse Masaki na gari yao aina ya Maybach. Oh my God, this is so good. Unamwona Baba Process pale anahakikisha usalama wa ndugu msanii kwamba uko sawa kabisa. So ya bado tuko hapa na tuko hapa ili kukupa updates ya kile kinachoendelea, lakini kama unavyoona kule kwenye gari wapo wanasubiri kupewa go ahead kwamba uko ndani ni kuzuri, shuka nenda kakutane na ndugu mashabiki zako, kwa sababu wako tayari kwa ajili ya kukuona. Unaiona gari gharama kweli kweli eh? Maybach fulani mbichi sana, rangi fulani most wanted, wako humo ndani. Yes, nafikiri kila mtu alikuwa anatamani aone Marioo atashuka na gari gani, lakini pia dress code yake ni ipi. So tunasubiri washuke, lakini ukimwangalia Paula kwa mbali kule unaona ana white mikononi, amevaa gloves za white mikononi na kama anajiselfie tu akiwa ndani ya gari safi. Tunasubiri wapewe go ahead ili waweze kushuka na sisi tuendelee kupata updates tofauti tofauti. Kule ndani kama wanaongea mambo ya kifamilia, mambo ya mwisho kabisa, mambo ya mwishoni kabisa. So yeah, tuko hapa kwa ajili ya kukupa updates zote. Unamwona Paula ya kule kwa ndani anajiwekaweka sawa. Yes, tuko hapa mpaka baadaye sana.